Msikilizaji pamoja na mtazamaji, nataka nizungumze na mwanamke. Kwa hivyo wewe kama ni mwanamke ambaye ule wakati wa kuvumbulana unamwaga maji, una squat, hebu njoo, sogea karibu, tafuta mahali ukae, kwa sababu nataka uendelee ama uzidi kula hivi vyakula nitakavyokutajia, ili wakati wa kupiga show, wakati wa kuvumbulana, shekhe, uzidi kutoa maji, kwa sababu hayo maji huenda yakapungua, yaani kwa muda yanakwenda mpaka yakapungua, kiasi cha kwamba vile ambavyo unavumbulwa, kama ulikuwa unatoa maji yanafika mpaka kwenye dari, sawa? Itafika muda mwingine maji yataanza kushuka, yataanza kupungua. Sasa ili uweke ile minimum spot ya kwamba ukivumbulwa ni lazima utoe maji na maji yanalenga juu kwenye dari, basi tafadhali mwanamke mwenzangu, kula hivi vyakula ili uzidi kutoa maji. Kwanza kabisa, chakula ambacho unafaa kukila ama kitu ambacho unafaa kula jamani, ni tikiti maji, ama ukipata hata juisi yake, sawa? Chukua tikiti maji, tafuna, na iwapo utatafuna basi utatafuna na tembe zake, na iwapo utatengeneza juisi basi tengeneza ama ublendi na juisi yake, alafu utakunywa glasi 2 masaa 2 hadi 3 kabla ya kwenda kuvumbulana. Nasemaje? Unachukua tikiti maji, kama utalitafuna utafune na tembe yake, lakini itanoga zaidi iwapo utatengeza juisi, alafu unakunywa glasi 2 mpaka glasi ya 3. Wewe ukijua leo watu watakuwa na show, yani itakuwa mnapiga show sana, kunywa glasi zako 2 ama 3 kabla ya kwenda kuvumbulana, alafu niambie hilo bomba la maji litakavyotoa maji kisawa sawa. Na mwanamume pia hii inakuhusu. Ukiona tikiti maji huko, mnunulie mkeo. Jamani, zingatia mwanamume kumtoa mwanamke wako ama mke wako maji. Kitu chengine jamani ni karafuu. Karafuu ni kitu kidogo lakini ina ukubwa mwingi sana, kwa sababu raha ya kutoa maji ni pale mahali panapotoa maji pawe pako na joto fulani hivi, pawe na mvuke, pawe na mnato. Sasa hii karafuu inaongeza joto, inaongeza msisimko, yani mpaka mwanamume akiingia yeye anakojoa na wewe unarusha maji. Hakuna kitu kitamu kama kukojoa pamoja, shekhe. Muda mwingine wewe unajikosesha pepo wakati iko hapa hapa duniani kwa kukataa kukojoa na mpenzi wako. Yeye anarusha maji na wewe unatoa maji. Wewe unafanya masiara. Kwa hivyo mwanamke mwenzangu, karafuu, wewe unajua karafuu tiba, dawa nzuri tu ya kuongeza joto, kwa sababu mwanamume akiingia ndani ya kipochi manyoya lazima kuwe na joto fulani, lazima kuwe na heka heka. Sio unaingia mwanamume anakupata huko baridi, hainogi. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hakikisha unatumia karafuu. Karafuu ni nzuri sana kwenye kuongeza joto, sawa? Sasa unakunywa kila siku asubuhi, kama utatengeza chai yako ya karafuu, unaelewa, kama utachanganya na mdalasini, utatia na tangawizi yako, lakini karafuu, sawa? Na ikiwezekana unachemsha maji, unatia punje zako 6 ama 7 ama hata 10. Muhimu sisi tunataka ile karafuu ichemke. Alafu sasa katika kuinywa usitie sukari, tia asali, japo hata kijiko kimoja. Utakuja kunipatia majibu. Niko pale nimekaa. Lakini pia tumia juisi ya bamia na nanasi. Bamia ni mabenda, sawa? Bamia ni mabenda ama kizungu inajulikana kama okra. Sasa hapa Utakata bamia zako 3 mpaka 5, vipande vidogo vidogo, utaloweka kwenye glasi yako ya maji ya moto kwa masaa labda 4 hivi, naelewa eh? Kwa sababu kitu kinachohitajika hapa ni yale maji ambayo itakuwa yamefanya kama kamasi fulani, inafanya kama kuvutana fulani, ina ute fulani, sawa eh? Kwa hivyo utayanywa yakiwa yamefanya ute, sawa eh? Kwa hivyo utachuja yale maji, maanake hapa hutaki kutafuna zile mabenda. Utachuja yale maji bibana, utapata ule ute wa maji ambayo yametokea kwenye bamia, na bamia zitakuwa ziko kando. Alafu yale maji ambayo yatakuwa yamejaa ule ute, maanake maji yatakuwa yanavutana fulani kwa kusoki tu hizo okra ama bamia ndani ya masaa 4. Alafu unachanganya na juisi yako ya nanasi. Shekhe, unatoa ute bin utelezi, umetengeza utamu lakini na harufu. Mwanamume akikupiga mnyonyo hivi anatamani kukitafuna kipochi manyoya, wewe unafanya masiara. Achana na nanasi shekhe. Kando na kwamba unatoa harufu nzuri kwenye kipochi manyoya, lakini pia yani yule mwanamume anasikia yani kama kutafuna fulani hivi, anataka wewe bamia na nanasi. Sawa, eh? Bamia lenyewe linaongeza ute bin utelezi. Sasa inachanganya ute bin utelezi na bomba la maji. Lakini kitu chingine ambacho unafaa kuwa mazoea nayo na kuongeza, kama itakuwa unafanya wewe ongeza, kwa sababu hapa unatoa maji na tunataka yaendelee kuwa mengi. Wakati wa kuvumbulana uwe unatoa hayo maji kila wakati. Chai maalum ya tangawizi, sawa eh? Ndani yake kuna mdalasini, ndani yake unatia aswali, ndani yake hata ukitia karafuu pia ni sawa, sawa eh? Lakini hususan hii chai ni ya kuongeza hayo maji tunayoyazungumzia, alafu na joto. Maanake tangawizi naye kiboko. Achana na tangawizi. Tangawizi kiboko sana cha joto. Mdalasini ndio usiseme kabisa. So hapo unachanganya katika kupata joto, lakini pia kuongeza yale maji. Kwa hivyo unahakikisha unakunywa ikiwa bado ni vuguvugu, sio moto, lakini ni lukewarm, yani unaweza kuinywa taratibu, isikuchome isikuunguze. Kwa hivyo ikiwa unakunywa hii chai maalum 1 hour before kwenda kuonana na mpenzi wako wakati wa kwenda kuvumbulana, maji utatoa mpaka utatoa tena. Na ukumbuke yale maji shekhe, unaweza kuchukua ile chupa ya 1.5 liters na ikaingia ikajaa. Wewe unafanya masiara. Hakuna kitu kitamu kama mwanamke kurusha yale maji. Lakini pia mwanamke mwenzangu, unakunywa maji ya kutosha kwenye glasi 5 hadi 6. Hivi nikikuuliza wewe leo umekunywa maji? Sawa, umekunywa maji, umekunywa maji glasi ngapi? Hayatoshi. Ongeza. Sawa eh? Ongeza. Usicheze chini ya glasi 8 kwenda chini. Hata ikiwezekana piga 8 mpaka 12. Jamani, wakati ule wa kuvumbulana, kama mwanamume anatoa maji yake ya mwilini kwa kutoa lile jasho, sawa eh? Lazima yeye pia awe anakunywa maji kurejesha yale maji aliyoyatoa. Maji ameyatoa kwenye majasho, lakini pia ametoa kwenye mishusho ama kwenye shahawa. Na wewe mwanamke pia unatoa jasho, bimaana maji yametoka, lakini yale ambayo pia utakuwa umeyasquat itakuwa yamepungua. Sasa ili tangi lako liwe liko pale pale, bamiza maji tu. Yaani kiufupi wewe kunywa maji ya kutosha. Alafu haya maji yanayotolewa na mwanamke jamani, sio mikojo. Kuna tofauti kubwa sana baina ya haya maji kwa mwanamke anayesquat na mikojo. Mikojo ukiona ina rangi yellowish yellowish, ina harufu, na ukiramba hivi ina kama ladha fulani hivi. Haya maji, hata mwanamke wako akikwambia nasikia kukojoa, bro, endelea kupiga show sana, kwa sababu hata ukimwachilia akienda chooni hakuna mikojo yatakayotoka.
Sasa pale anataka kujiachia, yani ana hofu fulani ya kwamba nsije nikaambiwa na kojoa kitandani, ndo anajibanabana. Mwambie kojoa kitandani, kama nitakuwa mikojo godoro mtalitoa nje, lakini yale maji hayana rangi, hayana harufu, hayana ladha, na yakimwagika kwenye shiti sekunde 5 ni nyingi, yameshakauka. Wewe uogopi? Mwanamume, zingatia kumtoa mwanamke wako maji.